Makutano ni yale yale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mechi ya ligi kuu ya NBC wakiongozwa na mwamuzi wa mchezo Ali Mnyupe. Zuberi Foba amerejea kwenye kikosi cha kwanza, lakini Chilambo na Landry Zuzu wanacheza kwenye maeneo ya pembeni. Twalib Nuru wakianza na walinzi wa tatu, lakini wakijaribu kutafuta namna ya kulinda eneo lao zaidi, kuwa na wachezaji wengi. Furaha Ibenge ni kocha wa Azam akiwa ametulia kwenye eneo lake wakati ambao mchezo umekwisha anza. Jaribu kunyosha ule mpira Diakite, mpira unapita juu ya lango unatoka nje. Jaribu mpira ambao ulivuka ukuta, lakini pia ulivuka na lango na kuelekea nje. Anaweka cross kwa Jeff Tek, mpira unapita, anakwenda kucheza, anautoa nje, anaambiwa hiyo ni kona. Weka cross ile, kipa alifanya kazi ya ziada wa kucheza ule mpira ambaye anakwenda kuwapa Azam faida. Azungusha ule mpira Shekinani Akite upande mwingine kwenda gonga mwamba. Zidane Sereri amerejesha kule kule kwa Shekinani Akite, anampunguza mtu, lakini mpira bado uko kwake Diakite kwa mguu wa kushoto, mimina cross tena, mpira unakwenda nje. Filimbi ya Ali Mnyupe inatukamilishia dakika 45 za kwanza.
Namba 12 Pascal Gaudence Msindo, na ametoka mchezaji jezi namba 7 Zidane Ali Seleli, na ameingia mchezaji jezi namba 15 Mzee Hassan Mzee.
Jezi nambari 30 kwa Fountain Gate ameitwa nje, ikiwa ni mwanzo wa dakika 45 zingine kwenda kukamilisha mchezo. Azam FC dhidi ya Fountain Gate. Ni mpira ambao unajazwa juu na Sadiki, mpira unagonga mwamba unatoka nje. Ni kona moja kwa moja ile. Sadiki ambaye ameingia muda mchache tu uliopita kupiga swing in corner ile. Amegeuka, jaribu kushuti, inashindikana. Haya, kwenye nafasi jaribu Faisal, lakini anakamata Fadhili Kisunga, line 2. Alimwona yupo katika eneo sahihi. Zama alipiga katika uelekeo ule ule. Mnyupe. Ni Pascal Msindo, lakini ajaza cross, anakwenda juu Habib, anaupangua mpira ambao anakwenda nje. Gusa kichwa kile Aimar Abubakar, mpira alikwenda kugusa kwa kichwa ule, kile umekwenda nje. Chukunonye Obas anaingia Aimar, anagusa ule mpira, ambiwa ni kona. Alipambana, mwamuzi ametafsiri ni kona. Mpira uliguswa na Derrick Mkombozi. Diakite karejesha vile vile, mpira unaondoshwa na Fountain Gate yule ambaye amecheza foul. Chukunonye amesimama Faisal, mpira unababatiza ukuta, anaukamata mlinda mlango. Ni full time, mechi imemalizika pacha. Kama ilivyoanza ndivyo inavyomalizika. Hatujashuhudia bao lolote likiwa limefungwa. Kona ni 9, 8 zikipigwa na Azam, 1 ikipigwa na Fountain Gate. Foul 14 kwa Azam, 23 kutoka uwanja wa Azam Complex Chamazi. Azam FC 0, Fountain Gate FC 0. Kwa muda wote wa mchezo ulikuwa nami Ayub Hinjo, mpaka wakati mwingine.